Mtu anapenda sana kuwadharau watu, hii ni katika alama ya kibri. Wanasema miongoni mwa alama ya kibri ni mtu anapotoa rai kuwashauri watu, hakubali ushauri wa watu. Yeye akishatoa rai yake anataka watu wachukue, wakipenda wasipende, wameridhia wakuridhia, yeye ndo rai yake ndo final. Manake katika alama za kibri ni mtu anapenda sana yeye hawatolei watu salamu. Hii ni katika alama ya kibri. Yeye ndo anataka kuwatolea, anataka atolewe yeye salamu, hasatan watu ambaye wana vyeo vyao, ni watu ambaye Mungu amewapa utajiri. Anasema jamani, mimi nitawatoleaje salamu hawa? Wao ndo ambao wanafaa kunitolea mimi. Kumbe hajui bana. Ndio unaona wewe kama Muislamu unapoona hii maradhi ya kibri imeanza kuingia ndani ya moyo wako, unaanza kuwadharau dharau watu, unaanza kujionaona wewe ndo bora kuliko watu wote, unapenda sana kusifiwa, utaki kuwatolea watu salamu, basi yafanye baadhi ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nenda ukamsomee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alikuwa kiumbe bora katika dunia hii, khairu khalqillah. Hakuna kiumbe aliyokuwa bora katika hii dunia kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa ni mtu mutawadhi, alikuwa ni mtu mnyenyekevu, anacheka na watu, anaingiliana na watu, anawasalimia watu, anabashasha na watu, anakaa katikati ya mafukara. Mtume alikuwa akipenda sana kukaa katikati ya masakini. Hata maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, tunakuona kila mara unapenda kukaa katikati hawa watu walalahoi hawa. Mtume anawajibu anasema, vipi nitajua hali zao mbaya ikiwa sikusikia harufu yao mbaya? Mtume alikuwa anampa mtu mkono, Mtume haitoi hiyo mkono mpaka huyo mtu aitoe. Huyu ndo khairu khalqillah, kiumbe bora. Wewe hata ukiwa tajiri katika hii dunia, mali yote ya dunia unaye wewe, hauwezi kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo ukiwa ni mtu una cheo kubwa sana hapa duniani, pamoja na cheo yako ulichonacho hauwezi kuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nenda ukamsomee Mtume, huyu ndo kiumbe bora. Alafu